Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo ni Ramadhani ya 15. Tunaendelea na mfululizo wa sifa ambazo mfungaji anatakiwa awe nazo. Tulieleza na tumeanza kuzungumzia nguzo za funga ya Ramadhani. Miongoni mwa nguzo hizo tukasema ya kwanza ni lazima awepo mfungaji. Na tukasema mfungaji huyu ana masharti yakitimia ndo anafaa kuwa mfungaji. Masharti ya mfungaji au masharti ya funga tulikwisha yaeleza katika vipindi vyetu vilivyotangulia. Leo tunazungumzia sifa za mfungaji ambazo kama tulivyotangulia kusema ni kama vile mtu akiwa na kanzu sasa anatakiwa avae na joho kupendezesha zaidi ule uvaaji wake. Kwa hiyo tukasema kwamba sifa za mfungaji, ya kwanza kabisa awe na tabia njema. Hii ni sifa ya kwanza ya mfungaji, kuwa na tabia njema, na tabia njema inamjenga mtu, tabia njema ina fadhila kubwa, lakini tabia njema ni miongoni mwa mambo yanayokusanyika pamoja kumfanya huyu mtu kufikia ile daraja ya uchamungu. Lakini sifa ya pili ambayo anatakiwa awe nayo ni kusubiri. Tulieleza hii pia. Kuwa na subira kunamtengeneza mfungaji kuweza kuhimili yale mashaka, dhiki na tabu anazokutana nazo wakati yumo katika funga. Leo tunazungumzia sifa ya tatu ya mfungaji, na sifa hii ya tatu ni ile ya kudhibiti ghadhabu zake, kudhibiti hasira. Hii ni sifa ambayo mfungaji anatakiwa awe nayo, na utaiona sifa hii Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameieleza kwamba mtu akifunga akachokozwa, akakerwa, akaudhiwa na mtu, mtu akawa yuko tayari kutaka kupigana naye, badala ya yeye kurudi kwenye kupigana na kurudisha maneno ya kukera, yeye Mtume anasema huyu aseme mimi nimefunga, mimi nimefunga. Utaona hii inafundisha kile kinachoitwa nidhamu binafsi. Akiweza kuhimili hivyo, maana yake huyu ataweza kutoyumbishwa akilenga kufanya kitu fulani mpaka akatimiza mwisho wake. Sababu moja ya matatizo makubwa ambayo hasa labda niseme vijana leo wanayo ni ile wanakuwa easily distracted. Amelenga kufika Arusha, hapa katikati Morogoro kunatokea mambo yanamfanya Arusha afike, anaishia kati. Ili kuweza kuliepuka tatizo hilo, swaumu ina solution kwamba huyu akiweza kujidhibiti vizuri hawezi kuyumbishwa kufikia malengo yake kwenye chochote. Kwa hivyo kudhibiti ghadhabu, kudhibiti hasira ni sifa ambayo mfungaji anatakiwa awe nayo. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema man kadhama ghaidhan wa huwa qadirun ala an yunfidhahu, mtu anayeweza kudhibiti ghadhabu zake ilhali anao uwezo wa kuziunleash, kuziacha zikafanya anachotaka kufanya, nguvu ya kufanya hicho anachotaka kufanya anayo kwa namna yoyote, lakini akadhibiti, akajizuia, atapata malipo makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.